Kuna uwezekano mkubwa sana ndoa ya Esma Platnumz na Msizwa ikawa chachu kwa watu wengine pia kutamani kuingia kwenye mahusiano. Yani wale watu ambao wamekuwa wakikataa siku zote kwamba hawapo kwenye mahusiano na watakapokuwa kwenye mahusiano wata expose. Sasa kupitia ndoa ile inawezekana wengine wakashawishika kuingia kwenye ndoa, na hao watu ni wale ambao wapo WCB. Hapa namaanisha Lava Lava ambaye siku zote amekuwa akikanusha kwamba mimi bana sipo kwenye mahusiano na mtu yeyote, sipo kwenye mahusiano. Toka tunamfahamu Lava Lava amekuwa akikumbwa tu na skendo za kutoka kimahusiano na mtu fulani mtu fulani, lakini hajawahi kukiri kabisa kwamba mimi natoka na mtu fulani. E bana, sasa kuna kipande cha video ambao tumekipata kutoka kwa paparazi wetu ambaye aliweza kukinasa maeneo fulani hivi ya supermarket jijini Dar es Salaam, ambapo alimuona Lulu Diva akiwa na Lava Lava all the way kutoka WCB wakiwa wanafanya shopping. Na katika kufanya shopping kuna moments fulani ambazo zilikuwa zinatokea pale kiasi cha kwamba si rahisi mtu kusema kwamba hawa watu ni marafiki tu, kwa sababu hatujawahi kuona Lava Lava akiwa na ukaribu kiasi kama hiki na Lulu Diva kiasi cha kwamba kupelekana shopping ni ngumu sana. Na wawili hao inasemekana kwamba kwa sasa wapo na ukaribu sana, ukaribu ambao ni ngumu kusema kwamba hawa watu ni marafiki tu. Kama unafahamu kwamba siku zote kiberiti huwezi ukakiweka karibu na petroli bwana, mambo chochote kinaweza kutokea, mlipuko wote unaweza kutokea hapo kati. Watu wanahisi kwamba kuna uwezekano mkubwa Lava Lava na Lulu Diva kwa sasa kaa kwenye mahusiano ya kimapenzi, tukizingatia kwamba Lava Lava mwenyewe amekuwa ni mtu kukataa kila siku kwamba hayupo kwenye mahusiano, hayupo kwenye mahusiano, hayupo kwenye mahusiano. Lakini pia hata Lulu Diva alisema yupo kwenye mahusiano na mtu wake, sio kwamba ana pesa nyingi, ni mtu tu wa kawaida, ni mtu ambaye ana pesa tu za kawaida. So pengine ikawa Lava Lava ndo huyu ambaye anatajwa hapa, na video hii pengine inaweza kutupa uelekeo kwamba wawili hawa wanaweza kuwa expose mahusiano yao ambayo wamekuwa wakiyaficha ficha sana nyuma. Hivyo ndio maana nasema kwamba kuna uwezekano ndoa ya Msizwa na Esma Platnumz ikaibua zile couples ambazo zimekuwa zikijificha sana kwa namna moja ama nyingine. You can drop your comment kuhusiana na couple hii ikitokea kwamba Lulu Diva anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Lava Lava, couple itanoga au design kama vile mambo ya Benten tena hapa Lulu Diva ataanza kuambiwa anatembea na vibenteni. Misimo. E bana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tutazidi kukupa update ya kile ambacho kinaendelea kati ya Lava Lava na Lulu Diva. Tutajaribu kuwacheki pia Lulu Diva na Lava Lava. Pengine unaweza kawa na maelezo ya kutosha kuhusiana na video hii ambayo tumeweza kupenyezewa na paparazi wetu.